Mtoto Nyanjige Hassan mwenye umri wa miaka 5, mkazi wa kijiji cha Nyamigogwa wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, amefariki dunia baada ya kushambuliwa na kundi la fisi wakati akitoka kutafuta kuni, huku ikidaiwa kuwa ni tukio la nne kwa watoto kufariki kwa kuvamiwa na fisi. Kutoka wilayani Nyang'hwale Geita, Basil Elias na taarifa zaidi.
Nyumbani kwa wazazi wa marehemu huyo, mamia ya wakazi waliofika katika msiba huo wanasema makundi ya fisi yamekuwa tishio kwa binadamu baada ya kushambulia na kuua idadi kubwa ya mifugo, na wameiomba serikali iwasaidie.
Ni kweli ni janga kubwa sana kwa hawa fisi, kwa sababu mara kwa mara wanatuvamia katika ndani ya familia zetu, wanatuvamia katika ndani ya mifugo zetu. Kwa hiyo imekuwa janga kubwa sana, ila tulikuwa tunaomba serikali iangalie jinsi ya kutusaidia kusudi tuepukane na hili janga.
Hawa wanyama wamekuwa wakitusumbua, hasa wameanza na mifugo, wametumalizia mifugo wengi, lakini tu ni kwa sababu kuhusu kushika binadamu walikuwa wanashika kijiji jirani. Asilimia kubwa baadhi ya watu ambao walikuwa hawaangalii walijua kwamba labda ni huko huko. Haya sasa ndo yanaanza kututokea sisi.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Migogwa pamoja na diwani wa kata ya Shabaka wamekiri kutokea kwa matukio ya mauaji ya watoto pamoja na mifugo, na wamelifikisha tatizo hilo kwa uongozi wa juu ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa.
Kwa kweli fisi tunaona ni wengi, kwa sababu na usiku wakati tulikuwepo pale kwenye tukio walituvagaa usiku na tukajaribu kukurupushana nao. Ndio maana tuliwapigia simu wakatuambia kwamba huu mwili huu ubebeni, ulikuwa kwenye maji ya majaruba.
Sisi lazima tufanye kazi kwa kumtafuta huyu mnyama mpaka tuhakikishe kwamba tumemuua. Hata watu wa mali asili wasipotoa vibali, lakini watu wamechukia mno.
Afisa tarafa ya Nyang'hwale Peter Robert amewataka wazazi kuchukua hatua ya kuwalinda watoto hasa nyakati za usiku, pamoja na kuwataka wananchi wanaoishi maeneo yenye makundi makubwa ya fisi kuondoka ili kuondoa matukio ya kushambuliwa mara kwa mara.
Kwa wilaya wameweza kuchukua hatua mbalimbali, wameweza kuwaita watu wa mali asili na kuongea nao. Pia waliweza kuja na kufanya baadhi ya kuwawinda fisi katika wilaya yetu. Lakini pia swala la pili, tumejaribu kutoa elimu kwa wananchi hasa wanaokaa katika maeneo hatarishi waweze kusogea maeneo ambayo kuna makazi mengi ya wananchi, wakae sehemu ambapo ni sehemu salama.
Nikiripoti kutoka wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, Basil Elias, ITV.